Karibu mwana.
Da, fresh ndugu yangu.
Karibu sana.
Ah, hapa ndo mtaani.
Hapa ndo mtaani ndugu yangu.
Ah.
Karibu sana bwana. Karibu kae.
Kaa mwanangu. Hii gold ni?
Eh?
Hii gold.
Hamna hicho nini, si kibao tu hiyo.
Mbao.
Hiyo mbao afu wameipiga rangi.
Okay, hapo mpya hii seti.
Ah, hizi mpya hizi mwana. Chukua tu juzi juzi hapo.
Ah.
Mm.
Ah, bwana eh.
Ah, hata hivyo mimi mashariki si nilitoka kule.
Mwanangu una nchi 55.
Eh.
Ah!
Na tano hiyo mwanangu.
Mwanangu je, nimekaa jela mwanangu miaka yote mshikaji wangu sije kuangalia kideo hivi.
Ah.
Ah, long time mwanangu kule yani mnaangalia na wenyewe tu yani kule. Yaani kule mnaangalia na wenyewe story kibao mshikaji wangu. Yaani kule hata nyimbo zenyewe tunaimbiana, tuwezi kusikia kwenye redio.
Mm.
Yaani tunaimbiana tu. Kuta msanii au sijui dogo nani, sijui msanii aliharibu huko kachafua nini, si unajua.
Ah. Mm.
Eh, yuko jela nini naye anatuimbia nini, si unajua tunakula kula malaza.
Mm. Mm.
Eh, mwanangu kideo kama hivi kuna wachekeshaji sijui madogo anajikuta makomedi sijui.
Ah, kumbe wapo kule wachekeshaji.
Wachekeshaji jela?
Mm.
Ah, wapo kutosha mwanangu. Wa jela kuna kipaji baba.
Ah.
Ah, jela kuna kipaji mwanangu. Kuna watu wanaimba. Kuna watu wanachekesha. Kuna watu wako serious yani.
Wewe usiniambie wewe mpira ulikuwa unacheza kule fresh.
Mimi nilikuwa nacheza mpira fresh mbunge nalikamata, yani nikipiga mbunge yenyewe nakubali, yani bado nusu tu aniingize kwenye timu ya nani? Ya magereza. Sema ndo hivyo. Nina kesi siwezi kuna nini.
Ah.
Ningeamsha. Ah. Waneke timu ya magereza?
Mm.
Ningeamsha kitambo mwanangu. Eh.
Ah, noma sana hiyo mwanangu.
Ah, sema umejipanga mwanangu.
Sema mimi ninachoshukuru ndugu yangu, upo uraiani na ujue kuwa huru ni kitu kimoja kikubwa sana.
Mm. Da. Eh, amini mwanangu.
Umeona bwana. Ila tu nachokuomba au nachokusii, yale mambo bwana, kama aliweza kukupeleka kule na imani umejifunza, unaweza ukaachana nayo ukaendelea na maisha mengine. Mimi nilikuwa sijapata taarifa vizuri ndo kwa sababu mwenyewe si nimesafiri safiri kikazi na nini, kuona kuja kusikia tu bwana KEVOO kaingia kule, ah, kaona bwana.
Da. Eh.
Kwa hiyo nilivyorudi, unajua hata huku kwenyewe sina muda sana
Ah. Oi.
bwana.
Oi. Hii godi.
Ah, hiyo gold yenyewe hiyo blaza mtu wa Olympic nini kapewa hizo.
Ah. Bwana eh. Ah, hii eh.
Mm.
Alinyanyua hivi.
Eh, hiyo gold yenyewe. Kwa ndio hivyo mwanangu, wewe bwana, karibu uraiani.
Ah, eh.
Kama ndio hivyo tumebahatika kuonana, ni kitu kizuri. Mimi siku hizi naishi hapa.
Ah, unakaa hapa.
Mm. Hapa ndo mtaani.
Da.
Hivyo mashariki kule mimi nilihama.
Hii inaendaje? Shilingi ngapi? Sema yani unaenda kuiuza hii shilingi ngapi?
Ah, hiyo.
Eh.
Ah, kwa
Yaani top top yani ndo mtu ile analialia nini naambia shika hii.
hiyo haiuziki. Hii si kama imeletwa kama trophy tu, kama zawadi.
Ah, top.
Eh, yani kwa huku sasa unauzaje?
Ah, unauza mwanangu. Wewe usimuona godi umekaa yenyewe unyama. Huu unauza huu mwanangu. Da, sema una kideo kikubwa mshikaji wangu. Kweli umejipanga.
Mm.
Umejipanga. Hizi dirisha la nondo. Ah, dirisha la nondo, okay.
Eh, disha nondo tu.
Nondo hii.
Mm.
Da.
Nondo.
Ndio hivyo mwanangu, majanga unajua yanamkuta kila mmoja. Alafu janga langu mimi zito yani, si unajua zile.
Au vipi?
Eh, ah, mimi mwanangu sikopeshi. Mimi niko na lesi zangu na losi zangu. Mimi sikopeshi yani mwanangu. Mimi nakwapua napita hapa napita pale napita pale pia nasepa kama jinanda. Unajua mwanangu, kwani ukusikia story? Wewe na hizi utakuwa umesikia mimi niko jela tu.
Nimesikia upo jela wewe.
Mimi nimehamisha nyumba nzima.
Ah.
Ah. Niko mimi na mwanangu mtu hizi mtu mbili tu. Eh, sema jamaa naye dereva.
Ah.
Unajua chukua kipika hapo nini pa vile vikuja sijui vikeli vile wanaviita vile mwanangu.
Ah. Keli.
Sasa dereva ndo nimekuja naye watu wawili tu kakipaki.
Yaani dereva na wewe.
Na mimi tu. Na wewe sio kwamba dereva dereva, yeye mwenyewe mafia.
Mm. Ah.
Wewe si unajua mwanao. Eh, kakipaki kigari kile mwanangu, nimeenda nimevunja mlango nimeingia ndani.
Mm. Mm.
Kwa mchizi akana Yuko mlangoni pale getini. Anaweka vitu afu anasikilizia kimlango kipo open. Ikipiga ndenge tu anapanda tuna pia. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nahamisha sasa vile vitu vidogo vidogo nini nikaanza kuvihamisha kuvihamisha kuvihamisha, tukaja tukakusanya misofa yenyewe.
No.
Ah, sisi tunawapiga dawa mwanangu, watu wanalala. Kuna dawa yetu ikikupiga unalala uamki.
Kwa hadi sofa,
Tumekusanya mwanangu sofa kama hivi yani, unajua zimekaa kama hivi leo. Afu kali mpya. Jamaa sio alikuwa ametoka kuzichukua zile ndugu yangu, tukazihamisha. Tia TV, tia friji.
hadi TV.
TV tumekula, friji tumekula, tumekula simu zake. Alikuwa kama ana 500,000 tumekula. Sasa sema katika moja na mbili yule mtoto ana mapepe ndio mmoja kwenye matumizi.
Ah. Mm.
Yani kwenye matumizi ana mapepe afu akilewa analopoka. Ah, sasa
Basi alafu hayo mambo sio mazuri ya kusema eti unarudia tena sijui na nini eti mtu.
yani alichonikera mimi kulopoka. Kwa sababu gani unajua tulivyopiga ule mchongo fresh, mishe ikakaa hivi. Kwa dakika za mwisho akawa anatafuta watu ambao wamepiga huo mchongo.
Mm.
Muda huo si tumekaa tuli hawatujui. Mtoto analewa kimapepe, rafiki yangu anajitangaza tangaza, oh si mimi na hela, sijui oh sijui nini nimekuwa pua, sijui nini ile si zangu, mpaka hata anakuja kupata kesi, kumbe tunafuatiliwa mwanangu na wapelelezi. Ndio hii kesi ilionipeleka jela mwanangu, tumesafisha nyumba nzima.
Ah.
Ah, kama hii nyumba kama hii. Tumechukua kochi zote tumekula. Tumekula sijui kama hiki sijui kisofa seti tumekula, TV tumekula.
Ai, TV na kelele hii sina kile kimonita usema mtu anakuja kuiba hivi. Ah, hii inapiga kelele.
Kimonita cha vipi?
Yaani kuna kama ki GPS hivi.
Ah, GPS yani ukiibeba hiyo TV kama ina.
Ah. Eh, inapiga kelele fulani.
Ah, hiyo sio shida, kuna mwenetu pale town anaving'oa hivi mbona fresh. Kwanza mwenyewe anavitengeneza hivi. Ah.
Hii inakuwa inapiga kelele.
Hivi vya alamu hivi.
Eh.
Yeye mwenyewe anavitengeneza. Kwa hiyo sisi mwanangu ile yenyewe tulikutana GPRS hizi, sisi tuna GPRS hizi nchi 50 na ngapi kwenda mbele, kang'oa. Hamna GPRS hamna. Ndio maana nakwambiaje, yani yule mtoto asingekuwa analewa lewa ovyo, sisi tusingekamatwa mwanangu.
Mm.
Mpaka sasa hivi mimi nisingekuwa jela, ningekuwa uraiani tu nakula vitu vyangu. Mimi nimekaa jela miezi mingapi ndugu yangu?
Sema hata hivyo kishowcase chenyewe unafikiri kipya basi.
Ah, hiki sio kipi? Sema kinauzika hiki. Yaani ukisema hiki hamna 100, 120 kinauzika. Yaani hiki kinauzika mwanangu, na hiki kipya mimi nakwambia.
Mm.
Yaani yule jamaa tulivyomchukulia showcase yake ndo nilikuwa nimechoka. Masofa alikuwa mapya. Showcase sisi tumeuza sijui 90 mwanangu. Tumeuza 90, TV tumeuza 400,000.
Ka
Makochi yale tumeuza sijui 700,000 kwa sababu seti fulani hivi sijui kama M. Yaani yule jamaa anaweza kaka toa kama milioni 5, lakini sisi tumeuza 700,000 tu.
masofa kama hivi.
Masofa kama hivi, friji kali mwanangu, freezer tumemuuzia jamaa mmoja wa dukani, ukasema naye sio ulivyobumbuluka kaenda kuchukuliwa. Ndio wamekuja ametutaja sisi mwanangu. Sema hata umeona kama hapa. Yaani kama hapa tukisema ndio leo ndio moja ndio tumevamia hivi. Ah, mbona tunakula fresh mwanangu, kwa sababu dirisha lenyewe sina nondo hivi. Hapa anapita hapa kwa sababu mwanangu mwili wake bapa hivi. Hapa anapita, tukisema tunachomoa inchi 55 hivi, tunaichomoa.
Eh. Hiyo si zamani lakini zamani jela si shule ile. Kwa mtu unakuwa unajifunza.
Jela shule mwanangu. Sema jikidude nimekikubali sana mwanangu.
Sasa hivi eti mtu hicho.
Hiki mwanangu nakula hela nzuri kabisa. Hela nzuri kabisa. Hiki sio 800,000 hiki.
Hiki hakiuziki.
Hakiuziki?
Hata yenyewe nafikiri gold hii rangi. Hii rangi.
Ah, hii godi bwana.
Gold.
Si umesikia?
Ni gold lakini rangi. Ila haiuziki yani.
Ah. Haizidi.
Eh.
Ah. Sema mimi nataka niongee na mshikaji yule kwa sababu pia sisi tumetoka wote bwana. Tulipotoka wote mimi nikamwambia pita njia zako, mimi nipite njia zangu, sema tutakutana baadaye tupange mission tunaenda tena kukwapua wapi. Unajua zile.
Hapa
Nikamwambia hapa naenda kuchora ramani. Mimi nachora ramani, nikishaona ile kuna sehemu ya kutobolea. Ah, tunachukua kila kitu. Yaani sisi desturi yetu tunasafisha nyumba nzima, sebule na kila kitu. Kuna dawa zetu hizo mwanangu tukikupiga. Ah, uamki baba.
Wewe unataka uwe tena mwizi mwanangu? Wizi acha, wizi hivi.
Ah, wizi.
Wizi acha mwanangu, sio mzuri.
Hii hapa nani?
Unawasha TV.
Umelichukua shilingi ngapi?
Hela nyingi tu hiyo imechukuliwa eh.
Hilo. Asema hilo hamna kama lina GPRS hilo mwanangu bwana likolokochoa hilo dakika 0 tu mwali mwali. Oa, si tusha kupiga boda ujue. Boda masafa marefu afu ina GPRS. Kwa kila tunapotembea inasoma. Kila tunapotembea inasoma. Oa nimekuja kushtuka baadaye, ndio maana nakwambia yule mtoto wangu mimi ana mapepe. Nimekuja kushtuka baadaye nikamwambia hii chuma hii hatuendi nayo Arusha, Mwanza wala Babati wala Tarangire ndani huko wilaya nani Rombo. Nikamwambia hii chuma tunaipeleka kwa mwanetu pale town, kwa sababu ule mshikaji sio bajaji, sio pikipiki, sio TV, sio nini, yaani ule ni mafia, anakwanyua kila kitu, yaani hata sofa kilifunga GPRS si tunakwanyua.
Sasa umesikia nani KEVOO?
Ah, nini mwanangu?
Joka. Joka. Hapa bora tungeenda home tu kwa sababu hata hapa kwenyewe hapa unafikiri kwangu basi.
Wapi?
Hapa sio kwangu hapa.
Hapo sio kwako?
Hapa ni kwa jamaa fulani polisi, polisi.
Ah, ni mshikaji polisi. Okay.
Tungetoka tu hapa.
Ah. Asema sio kesi. Kwani unafikiri mwanangu ile polisi mimi naandafia? Mimi si nimetoka jela nimekaa na mapolisi kibao mwanangu. Mimi nimetoka jela nimekaa na mapolisi hivi. Kuna polisi wengine nao wafungwa nipo nao ndani mshikaji wangu. Mimi namuogopa polisi.
Nasema tungeenda tu nje.
Ah. Wa.
Tukazungumza nje.
Hapa mwanangu mbona mali mali tu. Yenyewe mali mali tu mwanangu.
Tungetoka maana
Mali mali. Sema jamani nilimwambia wewe sikilizia mimi nichole ramani.
unavyozidi kukaa kama unachora alama. Twende tu hivi nje.
Nichole ramani nini alafu?
Hii haiuziki.
Ah!
Hii haiuziki kweli tena, hii haiuziki.
Chole ramani nini alafu mimi nitamuibukia yule jamaa. Hii sio godi mwanangu.
Hii haiuziki.
Hii hapa hii.
Hii sio gold.
Hii.
Hii mbao.
Bao.
Hii mbao. Hii mbao haya.
Da.
Haya yenyewe mafinyango finyango, hamna chochote.
Hii kali sofa hii mwanangu. Wewe vipi unaenda kunichukua sigara?
Bora ukachukua sigara. Kwani utapakumbuka?
Wapi?
Hapa.
Hapa mimi napakumbuka hapa. Hapa ramani mwanangu ishakaa kichwani.
Basi sawa sawa. Na nakuja.
Oa. Ye.
Ye dalali niame hapa.
Oa.